Uhali gani? Karibu tena kwenye sehemu nyingine ya Kyaro the Podcast, jukwaa ambalo linakupa fursa ya kujifunza zaidi kuhusu ulemavu, vifaa saidizi, huduma za utengamao pamoja na ujumuishaji, kwa pamoja tukishirikiana kujenga jamii ambayo ni jumuishi. Mara ya mwisho tulipokuwa kwenye kipindi hapa tuliahidiana, niliwaahidi kwamba nitaendelea kuwaletea wataalamu mbalimbali walioko kwenye hii sekta ya utengamao ya rehabilitation, ili tuweze kujifunza zaidi kwamba hizi huduma zilizoko ndani ya rehabilitation ni zipi na umuhimu wake ni upi. So katika kutimiza ahadi hiyo, kwa sababu word is bond na natimiza ahadi zangu, so leo nimewaletea mtaalamu mwingine. Huyu ni mtaalamu wa speech language pathology. Atajitambulisha mwenyewe vizuri ili mtambue ni nani na anafanya shughuli gani.
Kwa majina naitwa Rashida Hasuji, ni speech language pathologist na audiologist. Naweza kusema ni mtaalamu wa lugha na usikivu, na nafanya kazi kwenye clinic inaitwa Hear Well Audiology Clinic.
Aha, okay. Inapatikana wapi?
Ni mtaa wa Mindu, usoni ya jengo ya Richmond Tower.
Ah, okay, sawa sawa, asante sana. Sasa tuanze kuingia vizuri kwenye hii kujifunza kuhusu speech language pathology na deal na kitu gani, ni watu gani wanafaidika nayo na ni namna gani tunaweza tukafikia huduma hizi kwenye jamii yetu. Karibu sana studio.
Asante sana.
So kwa kwanza, kwa kifupi, nilitamani kujua tunapozungumzia speech therapy ni kitu gani haswa? Ni kufundisha watu kuongea au inakuwa ni kitu gani?
Unaweza kusema kwamba speech language pathologist kwanza ni mtaalamu wa lugha ambayo amejifunza kuhusu kutibu tatizo ambayo inakuwa kwenye lugha, sauti, mawasiliano na kumeza.
Okay.
Okay? So tuna deal na watu, watoto, wakubwa, wadogo, even teenagers ambao wanayo shida ya kuwasiliana. More communication na swallowing, kumeza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na hizi changamoto mara nyingi huwa zinasababishwa na nini? Ni za kuzaliwa au ni kipi kinasababisha hizi changamoto mpaka mtu anapata changamoto ya lugha, sauti, kumeza umesema?
Kumeza, swallowing.
Yes. Yeah.
So ni unaweza kusema ni vitu tofauti tofauti. So of course watoto wanaweza kupata shida na kama wamezaliwa na, mfano kama mtoto amezaliwa hana usikivu. So anahitaji speech therapy.
Okay.
Watoto baadaye wakikua kwenye labda miaka 1 au miaka 2 wanachelewa kuongea na wazazi wanakuja kusema kwamba okay, mtoto yangu amechelewa kuongea kulingana na mtoto yule mwingine ya kawaida. And then tunafanya tathmini kwamba kwa nini wamechelewa. So kuna communication disorders ya watoto ambayo baada ya kutathmini tunajua kwamba huyu mtoto anayo nini na atahitaji speech therapy. Ukiangalia kwenye wakubwa pia wanahitaji mazoezi ya kuongea kama patients wale ambao wamepata stroke au pia ambapo wanayo tatizo ya kigugumizi au ambao wanayo tatizo la Parkinson's.
Ah, okay.
Hawa wakubwa ambayo wanayo tatizo ya Parkinson's, kuna vitu vingi na inaathiri kama sauti, kumeza, kwa sababu ni issue ya muscles. So hao wote pia wanahitaji mazoezi ya kuongea.
Mazoezi. Ah, okay. Sawa. Moja ya dhana au mada ambayo tumekuwa tukizungumza kwenye sehemu ambazo zilizopita ni kwamba huduma za utengamao rehabilitation ni sekta pana sana na inahusisha wataalamu wengi, madaktari, wataalamu wa mazoezi, wataalamu wa lishe, familia yenyewe na jamii kwa ujumla. Na katika upana huu inamaanisha kuna hatua tofauti tofauti ambako au kuna namna tofauti huyu mtu mmoja anaweza akahitaji huduma nyingi za hawa wataalamu. Kwenye upande wa speech therapy, huo mlolongo ukoje kuanzia mtu anapopata tatizo popote alipo mpaka anamfikia speech therapist? Ni anakuwa referred vipi? Ni anakuja kwako moja kwa moja Au ni unawapataje watu wako ambao wanahitaji huduma zako?
Mara nyingi hao mpaka wakifika kwangu, kwanza wanaanza na labda daktari ya watoto ambaye wanaelimisha kama tatizo ni nini kwenye communication au kwenye lugha, ndio wana refer. Pia kuna wataalam wa ENT. Okay, kama kuna shida ya usikivu, wao wata refer. Pia wako wengine ambao wanakuja moja kwa moja kwa sababu ya awareness ya hiyo speech language pathology, wanajua kwamba hao wanafanya kazi kwa sababu ya nini and wanajitafuta. Pia physiotherapist, occupational therapist, sisi wote tunafanya kazi pamoja. So akienda kwa occupational therapist, yeye pia anaweza kusema labda mtoto yako anahitaji speech therapy. Patients ya stroke mara nyingi first contact wanaenda kwa physiotherapist.
Physio.
And then baadaye physiotherapist if wanayo tatizo ya kuongea, wao watarefer kwetu. So tunaweza kusema ni multidisciplinary.
Yeah, okay. Ushirikiano unakuwa muhimu sana hapo. Sawa. Kuna moja ya watu ambao umetaja hapo, mfano kama mtoto, mzazi ameona mtoto amechelewa kuongea, na ni kitu ambacho pia tushakizungumzia kidogo, ila natamani pia tupate kutoka kwenye mtazamo wako. Hizi kuna sababu mbalimbali zinafanya watoto wanapata kuchelewa kuongea, speech delay, ambazo ni nje ya disorder, labda mazingira ambayo mtoto anaishi, ukosefu wa interaction na kadhalika. Je, mfano mtoto akaja ambaye sio kwamba ana communication disorder, ila ni kwamba kuna factors za nje zinamsababisha ashindwe kuongea ndani ya wakati, na yeye huwa na programu yake ya therapy, unamwattend au ni kitu gani huwa kinatokea?
Yes, so outside communication disorder, nje ya communication disorder, tunapata watoto wengi ambayo shida unaweza kusema kwamba yuko exposed na TV sana, hapati ile social interaction au hapati ile environment ya kumzungumza na watoto na haongei. Okay, so wao pia wanakuja ambao tunafanya assessment, tunaangalia and then tunamfanyisha speech therapy. Pia kuna watoto ambao labda wako vizuri sana but wanayo kitu kama udata, yeah? And then wanakuja kwamba okay, amechelewa kuongea au hasemi sauti vizuri. Pale pia tunarekebisha hizo sauti and then wanatakiwa wafanye speech therapy.
Ah, okay.
Yeah.
Inaonyesha mfano kama hizi sauti za umeziita udata, like kipee, tongue tie.
Yeah, udata, tongue tie. Yeah.
That can be fixed mtu akiwahi mapema.
Yes. So it can tunaweza kufix na surgery pia na speech therapy pia.
Na speech therapy pia. Okay.
Inategemea na severity ya udata. Mara nyingi mtoto hahitaji surgery.
Ah, mara nyingi hahitaji surgery.
Anahitaji speech therapy peke yake. Lakini hii yote tunaweza kujua baada ya kufanya assessment.
Ah, okay. Na tukija upande wa preventive measures, kujaribu kuzuia hizi baadhi ya changamoto, je, ni mazingira gani wazazi na jamii inaweza ikaweka? Moja kwa hawa watoto ambao hawana changamoto yoyote ila hii mazingira yanawasababishia kuchelewa speech au changamoto za speech. Ila pia nafikiria, je, mfano hata kwa watoto wenye speech disorders, watoto wenye cerebral palsy, wenye autism na kadhalika, kuna aina fulani ya mazingira kama jamii tunaweza tukawa tunayapromote akasaidia watoto ku develop speech zao.
Kitu muhimu naweza kusema, wakati mtoto anazaliwa, wazazi wote lazima wajue zile milestones za normal speech and language development. Na kama tunaweza kuelimisha wazazi kuhusu normal speech and language development milestones, na wanajua kwamba okay, kwenye miaka 1 mtoto anatakiwa aseme neno moja. Kwenye miaka 2 anatakiwa ajiunge neno mbili, kama mama twende au mama njoo. Miaka 3, so kama wazazi wakijua hizi vitu, preventive measures tunaweza kuchukua mapema zaidi na tunaweza kurekebisha hiyo hali ya speech delay.
Hiyo hali Na kuangalia kama kuna mazingira yanamzuia.
Yes.
Na tunaweza tukapitia hizo hatua kidogo kikawaida tu, labda kwa juu, huwa ni ndani ya miezi mingapi, umri gani mtoto anaanza kuachieve hizo milestones?
Yes. So, miezi 6 mtoto anatakiwa kwenye Kiingereza tunasema babbling. Babbling ni Consonant vowel, consonant vowel. Mfano mama ma, ba ba, wanaanza kusema sema miezi 6 mpaka miezi 8. Kwenye miaka 1 wanaanza kusema neno ya kwanza yenye maana. Mama, baba, pua, sikio. Pia kama sauti hawawezi kutoa vizuri, lakini wanajua ile neno na wanamaanisha. Kwenye miaka 2 mtoto at least aweze kuunganisha neno mbili. Mama njoo, mama naomba.
Yeah. Hiyo miaka 2.
Miaka 3 phrase, kama anaweza kutunga sentensi ndogo kama mama naomba maji.
Yeah. Okay. Na kuna allowance hapa kwamba mfano kama mwaka mmoja tunategemea aweze kusema neno, ni tunaweza tukasubiri miezi mingapi kabla tujasema hapa kuna changamoto, au akipita ile mwaka mmoja immediately inabidi tuanze ku take note?
Kwenye miaka 1 mpaka miezi 18 tunaweza kusubiri kuangalia kwamba neno ngapi ana develop. Baada ya, kwa sababu kuna kwenye hiyo milestones za speech and language, tunasema akifika mtoto miaka 2 at least anatakiwa awe neno kama 30 mpaka 50 kwenye lugha yake.
Miaka 4 mpaka 5.
Miwili.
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 Maneno 30 mpaka Mpaka 50, okay.
mpaka 50. So kama hizi vitu wazazi wanajua kwa kuanzia, itakuwa rahisi kugundua kwamba okay, mtoto yangu ana shida ya speech au anaendelea vizuri. So mpaka miezi 18 tunaweza kusema okay, at least mtoto ameanza kusema neno neno mpaka 10 hivyo, na kila mara anaendelea kusema maneno mpya.
Ah, okay. Miezi 18.
18.
Yeah. Okay, sawa sawa. Tukirudi kwenye kwanza, na naomba kuclarify, nikisema speech language pathology na speech therapy ni kitu kimoja?
Ni kitu kimoja, ila sehemu tofauti tofauti tunatumia hiyo neno kubadilishana. So wengine wanaweza kusema speech language pathologist, wengine wanaweza kusema speech therapist. Ila speech language pathologist ni mtaalam rasmi, neno rasmi ambayo inatumika worldwide.
Worldwide, okay.
Lakini speech therapist mara nyingi unaweza kusema ni ambaye anafanya kazi ya speech therapy, ndio maana ni speech therapist.
Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo tukitaka kuwa
Sawa, yeah,
inategemea. Sawa sawa. Na leo hii nimeona labda na nimeelekezwa aidha kutoka kwa daktari, kutoka kwa physio au OT kwamba ninakuja sasa aidha na mtoto au mtu mzima kwa ajili ya speech language pathology. The first visit nikija, how does it look like? Mtu anaweza akatarajia nini?
So akikuja kwetu mara ya kwanza tunafanya assessment kulingana na tatizo ambao wanayo. Kama wakisema tunataka kufanya assessment ya speech, tunaanza na historia kwamba wazazi walianza kuona hiyo shida kwenye umri gani. Tunaona behaviors ya mtoto, kiasi gani anaongea, haongei, kuna shida ingine yoyote. Ukikuja kwenye hearing pia tunafanya assessment. Kuna kipimo ambayo tunatakiwa tufanye ili tupate aina ya usikivu, tatizo ya usikivu, tuweze kupata severity na degree kwamba kiasi gani huyu mgonjwa hasikii. And kulingana na hiyo kipimo then tunampa vifaa vya usikivu.
Ah, okay.
So, muhimu ni assessment, Ikiwa speech au ikiwa usikivu.
Assessment. Usikivu. Na baada ya hapo sasa, mkishafanya hii assessment, kama kuna vifaa mkampatia, therapy au hii huduma sasa za huyu mtu anahitaji, kikawaida huwa zinachukua muda gani mpaka mtu anaanza kuona matokeo?
So, inategemea na tatizo. Yeah. Hatuwezi kusema for sure kwamba okay, itachukua miezi kadhaa au itachukua miaka kadhaa. Inategemea na so many factors. Kwanza speech therapy anakuja, ana attend vizuri, pia nyumbani kama wazazi wanafanya, shuleni kama wanapata sort of any help kutoka shule.
If tukiweka hizi vitu vizuri, okay, tunaweza kusema kama tukiweza kumpa miaka 2 ya speech therapy mfululizo, mtoto anaweza kuonyesha improvement vizuri sana.
Ah, okay, sawa sawa. Hiyo miaka umesema tukimpa Miaka 2 kwa mtu mzima, mtu wa stroke, Parkinson's.
Miaka 2. Yeah, so ile pia itategemea. Okay, but hivyo tukisema mtu akianza speech therapy, minimum at least afanye miezi 6.
Ah, okay, sawa.
Ikiwa kubwa, ikiwa ndogo.
Baada ya hapo ndo mnampa mrejesho sasa tunachoona ni hiki.
Yes, kwa sababu kila baada ya miezi 6 tuna evaluate progress ya mgonjwa, na kuangalia progress tuna advice kwamba atahitaji nyingi, atahitaji tena speech therapy au inafaa au anaweza kuendelea nyumbani. Itategemea na ile miezi 6 na progress report ya wagonjwa.
Okay. Na tukisema tutafute the ultimate goal, yani ile lengo kuu kabisa la speech therapy au speech language pathology at large, tunasema linakuwa ni nini? Kwamba mfano, yani mtu akija, lengo inakuwa la mwisho ni nini? Ni aongee, aweze kusikia, au ile ni outcome gani ambayo wewe unaitafuta, ila pia mzazi anaweza akaitegemea, ili pia kwa sababu unajua ni kitu ambacho kinachukua muda, kinachukua time investment, money investment. Namna gani mzazi anaseti matarajio kwamba ultimatum anachotakiwa ategemee ni nini?
Ultimatum ni kwamba mtoto ambaye anakuja tatizo ya speech ni apate that normal speech and language development. Or tunaweza kusema near normal. Kama mtoto yule mwingine ya kawaida awe na analingana na yule mtoto ya kawaida ambayo ni umri ya yule mtoto ambaye anayo tatizo. So lengo kubwa ni kupata normal speech and language development. Au tunaweza kusema normal speech milestones ya kwenye umri yake. That is the biggest goal.
Na mkiona hawezi kufikia, let's say ni mtoto wa cerebral palsy na mnaona labda kwa umri aliopo na kadhalika, labda hanaweza si achieve speech, mnaweza mkamfanyia speech therapy labda kwa lengo tu la kucommunicate kupitia vifaa vya ziada au?
Yes, tunaweza kufanya hivyo kama tunajua kwamba okay, baada ya hapa mtoto hataweza. Tuna alternative augmentative communication ambayo tunasema AAC. Tunaingia kwenye that kwamba tufanye hivyo kwamba mtoto ajifunze kutumia hizo na aweze kuendelea kuwasiliana.
Na akijifunza kwa kutumia AAC anakuja kuishi zake vizuri kabisa.
Yes, kama akiweza vizuri.
Kama akiweza. Ila yani tukisema mfano amekuja sasa mzazi amehudhuria miaka 2 mazoezi ya therapy akaona bado haijafanikiwa, lakini there is still hope kwamba mwanae atakuwa na good quality of life kwa kupitia hivi vifaa. Na ni vitu ambavyo vinapatikana
Hapa Tanzania. Naweza kusema awareness bado ya kutumia alternative augmentative communication, but sio kwamba haipatikani. Kila mara tukishapata hawa wagonjwa tunajaribu ku customize kwa kutumia resources ambazo tunazo. Yeah? Labda communication board. So sisi wataalam tunaweza kumtengenezea yenyewe na mahitaji ya mgonjwa. Yeah, so of course abroad inapatikana the digital devices ambao inakuwa rahisi sana kwa mtoto kumzungumza na ku improve their quality of life. But here the digital devices bado, of course kama watu wamekaa nje na wameleta kutoka nje, it's okay, but here as such tunafanya with all the resources which we have, tunazo.
Hivi vifaa vikoje? Na nataka tu nipate uelewa pia kwa mtu ambaye hafahamu AACs zikoje na huwa zinafanya kazi gani? Ni zinaongea? Ni namna gani mtu anawasiliana kupitia AACs?
So, Tuna vifaa vingine ambazo zinaongea, kuna vifaa zingine ambazo ziko za pointing. Unatumia gestures kwa kutumia ile board. Yeah? Kuna vifaa vingine ambazo kama vifaa vya usikivu. Okay, that is also, we can say it's an AAC because ni vifaa.
Vya nani?
So Ile pia tunazo, inapatikana.
Ah, okay. Ah, okay. Na vifaa vinavyosaidia kufundisha mtu therapy kipindi akiwa kwenye mazoezi na vyenyewe vinahesabika kama AAC? Kwa mfano nafahamu kuna vile vifaa labda mtu akibonyeza inarudia sauti au kitu kama hicho, ni AAC pia?
It is a helping device kwa sababu ya speech therapy. So it's alternative.
It's alternative.
Yeah, so tunaweza kuingiza kwenye category ya AAC.
Okay.
Alternative to speech.
Alternative to speech, yeah. Okay. Sawa sawa, asante sana. Na nataka turudi nyuma kidogo. Kuna muda wakati unaitambulisha SLP na hata kwenye mazungumzo yako umekuwa ukitaja kuhusu swala la usikivu pia na pia namna ambavyo mnashirikiana na ENTs na watu wafanya wengine. Na nafahamu mimi personally nafahamu kwamba unapofanya kazi unashirikiana kwa karibu sana na audiologist pale Hearwell Audiology Clinic. Hizi fani mbili, mfano hata kwa nyie pale mnapofanya sasa Hearwell, namna gani SLP na audiologist mnakuwa mna integrate?
So kitu ya kwanza niseme kwamba mimi ni speech language pathologist na audiologist pia.
Au na kofia mbili?
Yes.
Okay.
So inakuwa rahisi kwangu kujijua kwamba ina link vipi, especially kwenye watoto ambayo wenye tatizo ya usikivu.
Ah, okay.
Na pia tunayo audiologist wawili wengine. So tunayo team ya both audiology na speech language pathologist. Audiologist mara nyingi wana deal na vitu vya usikivu. So mtu akikuja wanafanya kipimo ya usikivu. Baada ya kipimo ya usikivu, kama anahitaji mashini au anahitaji upasuaji, wana program ile mashini, au kama ikiwa upasuaji, kama wamepandikiza cochlear implant, kuna kitu tunasema mapping, ni programming. Baada ya hiyo ndio audiologist anamwambia speech therapy kwamba levels zimesetiwa hivyo hivyo, kipimo ziko hivyo hivyo, and then sauti gani anasikia vizuri, sauti gani hasikii vizuri, and tumeadjust vifaa vya usikivu vipi, na mtu anaanza mazoezi ya kuongea na speech therapy. Baada speech therapist ambaye anafanya mazoezi akifanya miezi kadhaa na ameona kwamba okay, huyu mtoto labda hasikii hiyo sauti, anaweza kurudi tena kwa audiologist kumwambia kwamba hii sauti au hii sound au hii speech sound hasikii vizuri, haongei vizuri. Audiologist anaweza kurekebisha levels zake tena na tunaweza kuanza mazoezi.
Ah, okay. Okay, kumbe kuna benefit kubwa sasa ya nyie kuwa sehemu moja.
Directly related.
Related. And I think
Especially kwenye tatizo ya usikivu.
Okay. Sawa, and now it makes sense. I know labda muda mwingine mtu anaweza akajiuliza sasa, hiyo ile audiology wanadili na mambo ya usikivu, speech therapy vinaingilianaje? Kwa mfano hata mtu akija clinic pale inaonyesha anapata hiyo the whole range.
Huduma yote.
Ah, hiyo ni advantage nzuri sana. Sawa sawa. Ah, nataka tutoke tena nje sasa, turudi kwenye hii fani ya speech therapy, speech language pathology. Ni fani ambayo haijasikika, haisikiki sana, watu wengi hawaifahamu. Ni kitu gani kilikufanya wewe uifahamu na kitu gani kilikuinterest uende ukaisomee?
This is hiyo majibu mpaka leo. So hii mwanzoni I had not planned kwamba nitasoma hiyo, but ilikuja kwangu ghafla. So nilikuwa nasoma kitabu and niliona this field. At that time wakati nilisoma nilijua kwamba itakuwa just kuenda na kufundisha kuongea. But kweli hiyo field ya speech language pathology ni kubwa sana. Kuna vitu vingi tunafanya kwenye hiyo field. Yeah, so kuna communication disorder is one part. Swallowing is another part. There is voice, there is neurology, stroke ambayo is fluency. So kuna tunaweza kusema sub categories nyingi kwenye speech language pathology.
Nyingi.
Na pia sio kwamba speech language pathologist anaweza kufanya kazi kwenye hospitali tu. Anaweza kuenda kwenye shule, anaweza kuenda kwenye rehabilitation center, anaweza kufanya mwenyewe, anaweza kufanya kwenye clinic. So job opportunities ni kwenye Sehemu nyingi.
Sehemu nyingi. Yeah, na ndio maana najua kwa wenzetu pia wako wengi sana. Nilienda kwenye conference moja, nimetoka huku najua kuna SLP, nadhani mko wangapi nchini?
I think mpaka sasa hivi naweza kusema tuko wa nane hivi.
Nane. Yeah, na ukubwa wa Tanzania ilivyo. Nilienda ile ilikuwa conference ya state moja tu, lakini ile room ilikuwa na SLP zaidi ya 100. Nikasema hii wanafanya nao nini wote hawa? So okay, hii ni jambo nzuri sana na nadhani ni kitu kizuri. Najua Muhimbili sasa hivi wako wameanza training.
Yes, wameanza.
Nadhani ndani ya mwaka mmoja miaka 2 wanakamilika.
Wanaingia miaka 2 tayari wameshaingia.
Miwili kwa bado miwili wamalize.
Yes.
Kuna hopefully baada ya miaka 2 at least gap litakuwa covered. Uliingia kwenye fani kwa bahati mbaya ukutana nao kwenye kitabu. Kilichokufanya ubaki ni kitu gani kinakuhamasisha zaidi, kinakuinspire zaidi kuhusu hii kwa SLP?
Kitu ambayo nimeona tunabadilisha maisha ya mtoto, ya mtoto wakubwa, kwa sababu communication tunasema ni essence of life. So kama we mtaalamu ukiweza kumpa lugha kwenye lugha, tunaweza kumpa ile lugha kwamba mtoto aanze kuongea, that makes me work more.
Okay. Na nipe story moja au mbili ambazo umeshawahi kukutana nazo ambazo like ni some of the best success cases. Okay, napenda tuanzie mbaya turudi nzuri. Nipe some of the cases ambao umekutana nazo ambazo huwa labda au situations ambazo huwa zinakukatisha tamaa and then utanipa hizi ambazo best cases.
Okay. Kukatisha tamaa mara nyingi watoto ambayo wanayo tatizo ya usonji. So mara nyingi tunakata tamaa kwa sababu tunafanya hiyo mazoezi kwa muda, okay, lakini hatupati ile outcome ambayo tunataka. Okay? But tunaendelea hivyo hivyo, and then baada ya muda, of course, small improvements tunaona. Yeah, so nilikuwa na mtoto mmoja ambayo tumefanya speech therapy almost miaka 2 na alikuwa haongei. And tulikata tamaa kwamba okay, huyu mtoto kwenye hiyo kikundi ya usonji hataongea, ataingia kwenye non-verbal, na tulikuwa tunaangalia njia ingine ya kumsaidia kucommunicate. But inaweza kusema kwamba ile ambaye anamaliza anatimiza miaka 2 na ameanza kuongea.
Ah, okay.
Yeah. So, Yes.
Ah, ndio ile kesi ulikuwa unatuhadisia mwanzo. Actually ielezee kwa sababu I think it's one of a very interesting case kwa sababu mara nyingi wazazi wanakuwa wanaweza mtu akakata tamaa akasema nimekuja kila siku mnaniambia ataongea, hajaongea.
Na hawa watoto wenye usonji wako very, naweza kusema wako miraculous au very intelligent au very tunaweza kusema wanaweza kumpa surprise kwa sababu what I believe is hao watoto sio kwamba hawajui kuongea, hawataki kuongea na wanaelewa kila kitu. So hizi therapy tuna stimulate kila siku, tunamcondition and then we hope like hiyo mtoto ambaye nimemzungumza kwamba ataongea.
Ataongea. Yeah, nakumbuka ulielezea hapo kwamba ghafla tu akasoma maneno yote na mlikuwa mjamwambia na nini, kumbe alivyokuwa mnamfundisha inafanya kazi. Kwa kumbe muda mwingine matokeo ya therapy hayaonekani kwa macho hivi, lakini kumbe tayari ana improve.
mtoto mwenyewe Ana improve na anaweza kuonyesha hiyo tofauti one fine day.
Yeah. Na kuna uwezekano kwa pia mkikatia katikati mwaka mmoja miezi 6 kwa kukata tamaa msinge achieve hiyo.
Asiendelee. Na hiyo imetokea sana kwamba wazazi wanaweza kukata tamaa na wanaacha and wanaacha and then wanarudi baada ya miaka 1 miaka 2, mtoto yuko pale pale.
Ah, kwa sababu sasa haijaendelea.
Amerudi nyuma.
Ah, na kadri umri unavyoenda inazidi kuwa ngumu kufanya.
Yes, inategemea. So mwanzo nilisema kwamba inategemea sana na umri, speech and language milestones. So, hivyo tunasema kama wazazi wanaweza kugundua tatizo kabla miaka 3, tunaweza kupata improvement nzuri sana.
Nzuri.
Lakini wakikuja kugundua au wakikuja kuchukua services ya speech therapy Kwenye miaka 6 au 7 inakuwa ngumu sana kumfundisha na ku close this gap 7 years, kwa sababu miaka 7 tunamaliza development ya speech language.
Speech. Na hata ubongo umeshakomaa sasa kutengeneza new pathways inakuwa shughuli.
Inakuwa ngumu sana. Sio kwamba haiwezekani, Inawezekana, but hiyo gap ya miaka 7 ni kubwa sana.
There's still hope. Ah, kwa utatumia nguvu. Ila hata kama kuna mzazi amechelewa bado anaweza akaja. Anaweza, Ila tu ni kwamba kwa yule ambaye ana uwezo wa kuwahi ni bora angewahi.
Anaweza kuja.
Okay. And then any other case ambayo is one of your best cases?
So there was kuna case hiyo moja ambayo ni mkubwa, okay? Alipata cancer ya throat na alipata paralysis ya vocal cords. Okay? Na daktari walisema kwamba hatapata sauti yake tena, hataweza kuongea kwa sababu tunatumia vocal cords kuongea, kutoa sauti. But hapa daktari tuliongea and then nilisema I will try, tutajaribu kufanya kitu ili apate ile voice. So baada ya, I would say, therapy ya wiki 2 au 3, huyu mama alianza kumzungumza.
Ah, ndani ya muda mfupi tu.
Yeah.
Okay. Alright.
And past 6 months ile sauti haijakuwa haitoki. So there are techniques ambayo tunafanya kwenye voice therapy. Sasa hii tunamzungumza kuhusu voice therapy ambayo
Ah, oh, aliweza kuongea bila voice. Yani hapo ndani ya hizo wiki
alikuwa na whisper, ile kama hewa inatoka, lakini ile sauti Haitoki.
Haitoki.
Yeah.
Ah, kwa hiyo mkamfanyia upande sasa aweze pia kutoa sauti.
Yes.
Na akatoa.
Yes.
Oh, that's fantastic, that's fantastic. Sawa. Na umeongelea namna hivi pia sometimes wazazi wanakata tamaa na kadhalika. Kwa sababu ya ukosefu wa uelewa, what are the most common misconceptions, yani dhana ambazo sio sahihi ambazo watu wanazo kuhusu speech therapy ambazo mmekutana nazo?
One of the most tunaweza kusema kwamba wazazi wanakataa ni wakikuja kwetu, tukishafanya assessment, tukishamwambia kwamba okay, mtoto ana shida hiyo hiyo, mara nyingi wazazi wanakataa, mtoto yangu hana shida hiyo.
Ah, okay.
Denial tunasema, yeah? Kwamba hawataki kukubali tatizo ya mtoto.
Yeah, okay. Now how do you deal with this?
Sisi kwa kwetu tunaelimisha, tunafanya counseling kwamba shida ni hiyo hiyo, anahitaji hii, anahitaji therapy, and then itakuwa juu ya wazazi kwamba kufuatisha au la. And then mara nyingi baada ya muda au baada ya kukutana na mtaalamu mwingine sehemu mwingine, wanarudi kwamba okay, sasa tunataka tuanze mazoezi ya kuongea.
Yeah, okay. Interesting. Kwa ni issue sasa pia ya kukuza uelewa kwenye jamii ili watu wawe interested. Sawa. Umezungumzia kwamba sasa hivi wataalamu wanaweza wakawa kama nane ambao ni speech language pathologist. Kuna wataalamu wengine wa fani nyingine ambao huwa mnatufanya nao kazi ku assist, labda watu wa behavior au nini ambao mnaweza mkafanya nao under guidance wakawasaidia?
Yes, tuna refer cases kama tukiona mtoto anayo shida ya behavior, pia tunaweza ku refer kwa behavioral therapist. Au tunaweza most of the time wakati hawa watoto wenye usonji, autism, wao wanahitaji therapies kulingana na behavior, occupational, speech, kila kitu, kwa sababu wao pia wana shida ya sensitivity issues, yeah, fine motor skills hawawezi, so tunatakiwa tumrefer.
No, yani pia na that's good. Na nataka pia kujua kama kuna watu ambao, kwa sababu sasa mko wachache, I can imagine inakuwa mzigo mzito, lakini ukitaka, let's say unaenda shule ina watoto wenye mahitaji maalum, kuna mtu unaweza ukamtrain mtu akafanya baadhi ya vitu ambavyo Ile inabidi iwe under guidance yako.
Tunaweza. Yes.
Ah, okay. Na how often do you have to follow up naye kufuatilia?
So, itategemea, tunaweza kumpa plan ambaye anafuatilia. Akishamaliza tunaangalia anaendelea vipi mtoto, mtaalamu anaangalia and then anaweza kumpa plan nyingine ili aweze kufuatisha, and then that way tunaweza ku to and fro kwamba anaendelea vipi mtoto.
Anaendelea. Kwa at least inasaidia kucover gap. Okay. Na as we head to the end, how does your day look like kama SLP?
So my day, it starts with assessments, of course. If wagonjwa wako wanakuja mara ya kwanza, tunaanza na assessment kugundua kwamba tatizo ni ya nini, ambayo ni ya speech au ya usikivu. Inaendelea na therapies. In between therapies pia tunazo reports za kutengeneza kwamba speech and language therapy report. Tunayo lesson plan kwamba kila mtoto anahitaji lesson plan yake na goals zake, kwamba kwa sababu kila mtoto ni tofauti na goals zake zitakuwa tofauti. So hizi vitu zote tuna plan. Okay? Progress reports baada ya 6 months nilizungumza kwamba kila baada ya 6 months nahitaji kufanya progress report, kukaa na wazazi, kumcounsel kwamba mtoto yako ameachieve nini na nini na tunatakiwa tuendelee vipi. Pia counseling inakuja not only wazazi, walimu. Tunatakiwa tumweleweshe shuleni pia kwamba okay, tunaandika reports kutuma shuleni kwamba huyu mtoto ana tatizo hiyo na mahitaji yake itakuwa hivyo na hivyo.
Ah, okay. And then kwa hiyo ndo siku ambayo kikawaida inavyokuwa ya SLP. Kwa kama kuna kijana anaangalia ashai kusikia SLP na anaitamani, ana idea sasa speech therapy ikoje. Na okay, na huyu kijana ambaye kwa sababu sasa tunahitaji watu wengi wasomee. Tumepata bahati kwamba Muhimbili sasa hivi kozi ipo kwa watu ambao wako kwenye science au walikuwa hawana uhakika ni kitu gani wanahitaji. What do you tell mtu ambaye ana matamanio ya kuja kwa speech therapy? Na pia unamwambia nini kuhusu, unaiona vipi future ya speech language pathology kwenye hapa Tanzania?
Future itakuwa nzuri kwa sababu tunayo mahitaji kubwa sana. Okay. Kulingana na masomo, maana wanahitaji nini kuingia kwenye this course. So mara nyingi wanahitaji basic form 5, form 6 ambao wamesomea, na kwa sababu hiyo course ni sio kwamba unahitaji kufanya udaktari and then uingie, ni rasmi, course rasmi. So ukishamaliza form 6 yako unaweza kuingia kwenye this course. Na hapa Muhimbili wao wanayo speech na audiology yote pamoja, so mbili, yeah.
Zote mbili, Yeah. Okay. Kwa hiyo ni fani ambayo at least iko exciting. Inalipa, eh?
Yeah.
Okay, so kuna hela pia.
Oh.
Una improve maisha and
But hailipi kama wataalamu ambao wanafanya kazi nje.
Nje. Yes. Of course.
Kwa sababu of course the awareness bado And pia wataalamu wako wachache.
Bado. Yeah. Yeah. Na pia audience tunafanya nao wengi wa familia nyingi zenye watoto wenye ulemavu hawana uchumi mzuri.
Na pia ukiangalia uchumi yetu ya Kitanzania, first thing kila wazazi au kila mtu atasema ni
Bei, gharama kubwa.
Gharama kubwa.
Yeah. Lakini for sure una impact ya maisha unaiacha.
Yes.
Yeah. So I think na hiyo ndo jambo muhimu zaidi kwamba ni fani ambayo inasaidia kama ulivyosema, kumpa mtu lugha ni kitu kikubwa sana. I can imagine leo mtu angenifunga mdomo hivi alafu nitembee hata siku moja tu.
And happiness unapata. Pia ukiangalia wazee wakikuja hawasikii. Juzi tu tulikuwa na mzee mmoja ambayo alikuwa miaka 103. Alikuwa hasikii kabisa na tumewalisha mashini, and the smile kwenye umri ya miaka 103 inampa ile raha kumwona kwamba okay, Huyu mzee amesikia vizuri.
Kwamba anataka kusikia.
Na the smile they have makes us smile.
Yeah, na ni thawabu kubwa sana. I think tumeletwa kuhudumia duniani, so it's very important. I think hii ni moja ya fani ambazo zinatusaidia sana kuhudumia jamii kwa kiasi kikubwa na kuimprove quality ya maisha ya watu. Yeah, any closing thoughts?
I wish to say that this is a very good field. It has a lot of work and potential. Kwa Watanzania wanaweza kuingia kwenye this course, of course not to make money, but kusaidia jamii.
Saidia jamii. Asante sana. Shukran sana kwa kuwa nasi na shukran sana wewe ambaye unatufuatilia. Na mimi tumejifunza mengi leo, kuanzia kuijua kwanza speech language pathology ni kitu gani, ina deal na watu gani na namna gani inaweza kutusaidia, na kama una maswali najua pia ni field pana na umeona ina deal na watu wengi, sio tu watu wasioweza kuzungumza au kusikia. Kuna hadi kigugumizi, kuna hadi kifefe, si ndio tunaita kwa Kiswahili nadhani tongue tie. Kwa kuna watu wengi sana wanaweza kufaidika na hii fani. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana sisi tuliopo kwenye rehabilitation field kuhakikisha tunafanya multidisciplinary ili watu wahusika wakufikie, ila pia kama jamii mzazi asichelewe, kwa sababu sometimes mzazi anaona hizi vitu zinatokea, muda mwingine mtu anasema
Baba alichelewa.
Baba alichelewa. Nitaka niulize hivi ni hereditary?
Mama alichelewa.
Ah, usihofu. Hii kesi nishaambiwaga moja kwamba bwana, babake aliongea akiwa na miaka 3, don't worry, na yeye ataongea. Kumbe unachelewa huduma. Hii huwa sio ya kurithi lakini, si ndio?
Unachelewa. Yes.
Ah, sio, okay. Kwa ni muhimu bora uwahi, tuachane na hizi imani nyingine. Ona mtaalamu, mtaalamu akikwambia and then unaweza ukarudi, inakuwa ni safe zaidi. Na mtu ambaye atataka kukutafuta wewe na huduma unazotoa anakupataje?
So nipo hapa mtaa wa Mindu, tunayo kliniki yetu ambayo inaitwa Hearwell Audiology Clinic. Pia wanaweza kuconsult mimi hospitali ya Aga Khan.
Aha, okay. Na mitandao ya kijamii, namba ya simu mtu anaweza kutafuta?
Yes, tunazo namba ya simu, so I think unaweza
Okay. Ah, okay, nitaiweka baadaye. Na mitandao ya kijamii najua ni @HearWellAudiology. Okay.
Audiology Clinic.
Sawa, nadhani tutaziweka kwenye video hapo chini. Unaweza ukawafollow ukaangalia huduma zao, ila pia
Pia I think tunayo page ya Instagram na pia on Facebook tuko. Of course ukigoogle pia unaweza kupata.
Ah, okay, sawa sawa. Shukran sana kwa kuwa nasi na tutakualika tena.
Asante.
Huu ni mwanzo tu wa Kyaro the Podcast, na kama nilivyoelezea mwanzo kwamba hii itakuwa ni jukwaa, tutakuwa tunafahamisha jamii kuhusu masuala ya disability in general, kuhusu masuala ya rehabilitation, assistive devices na inclusion. Kwa hiyo natumai tukikualika tena au tukija kukutembelea utakuwa milango wazi.
Karibu sana.
Asante sana na asante kwa kuwa nasi.
Thank you.
Endelea kufuatilia. Kama una maswali yoyote yaache hapo chini kwenye comments na tutajitahidi kuyafikia yote na kuyajibu. Asante sana kwa kuwa nasi na kwa pamoja tuendelee kujenga jamii jumuishi.